Okay guys, website hii hapa itakulipa dola 670 kwa kualika watu wawili. Pia itakulipa dola 1677 kwa kualika watu watano, na pia itakulipa dola 3354 kwa kualika watu 10. Nini ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza katika kitufe ambacho kimeandikwa Become an Affiliate. So usikimbilie kwenda kwenye website kubonyeza katika hicho kitufe. Make sure unaiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna conditions za muhimu sana ambazo unatakiwa uzifanye ili uweze kuwa mmoja wa mtu ambaye atakuwa anatengeneza pesa kwa kualika watu kuja kwenye hii website. So make sure unaiangalia hii video step by step. Okay guys, utatumia website hii hapa ambayo inaitwa Laski.ai. Usikimbilie kwenda kwenye search engine yako kuisearch. Make sure kabisa kwanza unaangalia hii video ili niweze kukupa maelekezo ya muhimu. Nikianza na hii website au AI hii inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kutranslate video kwenda kwenye audio. Yes, na hii ni AI mpya kabisa. Inamaanisha kwamba sio kwamba content creators wengi wanaijua, hapana, wachache wanaijua. Ndio maana tutakwenda kuitumia hii website na kuna opportunity ya wewe kwenda kutengeneza pesa as affiliate. So kitu cha kwanza nimeshakwambia kwamba ni website ambayo inafanya kazi gani, ina translate video kwenda kwenye audio, na kitu kingine pia ina translate lugha za nchi tofauti tofauti. Unaweza uka translate English kwenda kwenye lugha Spanish, Spanish kwenda kwenye English. Kwa inafanya kazi nyingi sana, na ukitaka kujua kazi ambayo inajihusisha na AI utaklik katika 3 dot hapa. Yes, utaklik katika 3 dot na utakuja hapa kwenye roles, kwa utaangalia kwamba kazi gani ambayo hii inafanya, ya mambo tofauti tofauti ya na kila kitu kuhusu AI. Mimi nitakufundisha jinsi ya kuwa affiliate, yani kutengeneza pesa kwa kuwashirikisha watu kuja katika hii website. Na kama nilivyokuambia kabisa kwamba hii ni website mpya, maana yake kwamba content creators wengi wanatakiwa kuifahamu hii website. Kwa hiyo hii ni opportunity ya mimi na wewe kwenda kutengeneza pesa kwa kushare hii website ili watu waweze kuiona. Kwa hiyo uta scroll down hapa, kuna baadhi ya details zao kuhusu website yao. Yes, mambo mengi hivi. Kwa hiyo uta scroll down kuja chini kwenye about yao. Yes, uta scroll down hapa kuja kwenye about yao huku ambayo inaonyesha kwamba website hii inahusiana na nini, na utasearch option ambayo imeandikwa become an affiliate. Kwa utasearch hapa ilipoandikwa become an affiliate. Kwa mimi nitaclick hapa ilipoandikwa become an affiliate, na wewe make sure unafanya kitu kama nilichokuonyesha. Baada ya kubonyeza hapo katika become an affiliate, uta scroll down, kuna maelekezo ambayo wanakupa hapa, unaweza ukachukua time yako kuisoma. Yes. Nakuja katika point hapa, kama nilivyokuambia kwamba ni website ambayo itakulipa wewe kwa kushirikisha watu katika hii website. Itakulipa dola 670 kwa kualika watu kuja kuitumia hii website. Pia itakulipa dola 1677 kwa kualika watu watano kuja katika hii website, na pia itakulipa dola 3354 kwa kualika watu 10 kuja katika hii website. Sasa nini ambacho wewe unatakiwa kufanya? Unatakiwa ujiunge au na kujisajili kuwa affiliate, mmoja wa mtu ambaye unafanya kazi ya kuitangaza hii website sehemu mbalimbali. Kwa ili uweze kujiunga utabonyeza katika kitufe ambacho kimeandikwa become an affiliate. Kwa nitaklik hapa ilipoandikwa become an affiliate. Baada ya kubonyeza hapa ilipoandikwa become an affiliate, utatakiwa utengeneze account ya affiliate market ambayo itakupa wewe access ya kuwa na linki ya kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kujiunga katika hii website na wewe uweze kulipwa. Yes, ukiangalia hapo anakuambia join friends of Laski AI and receive, hiyo hapo 20% commission of the first 3 payment from paying customer. So kitu ambacho anachomaanisha kabisa kwamba utapata 20% ya wateja wa kwanza ambao watajiunga kwenye hii Laski AI kupitia wewe ambao utakuwa umewaalika. Nitakwambia kila kitu. Ila kitu cha kwanza kizuri, make sure kabisa kwanza unatengeneza account, ndio kitu cha muhimu. Anakuambia weka first name, last name, email, password, una confirm password, final unakuwa tayari umeshafanikiwa kutengeneza account. Kwa hapa utaingiza jina lolote. Let's say labda wewe unaitwa John, kwa make sure unaandika John. Hapa chini utaingiza email. Kwa make sure unaandika email yako yoyote ile ambayo wewe unaitumia. Naweza nikaandika email hiyo hapo. Hapa chini unahitajika uingize password. Mfano wa password ni hapo, kwa unaweza ukaandika password ile yoyote. Yes, then hapa chini pia uta confirm password, maana yake utaandika password uliyoandika hapo juu. Yes, kama hivyo. Na baada ya kujaza hivyo utabonyeza katika kitufe ambacho kimeandikwa I am not robot. Na baada ya kubonyeza katika I am not robot hapa utachagua baadhi ya picha kama hapa ili kuconfirm kwamba wewe kweli sio roboti. Kwa baada ya kufanya hivi, utaendelea na step zinazofuata na utabonyeza katika kitufe ambacho kimeandikwa sign up, na automatically utakuwa umefanikiwa kutengeneza account. Baada ya kutengeneza account yako, account itaonekana kwa mfumo kama huu, kuna dashboard, yes. Na tukija katika hapo juu kuna 3 dot, kwa utaklik katika 3 dot hizo unaweza kaonyesha hapo kuna dashboard, commission, payouts and referrals. Kwa hii ndo dashboard yangu, yes. Na hapa kuna linki, kwa nikikopi hii linki Yes, nikikopi link nikamtumia mtu yeyote akajiunga na hii Rask AI na akaweza kulipia baadhi ya features, basi kuna asilimia ya pesa ambayo mimi nitalipwa kutokana na mtu ambaye nimemshirikisha. Kwa na wewe pia utafanya kitu hiki hiki. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kufungua hiyo Rask AI yako affiliate account, kama unataka kutengeneza link nyingine, kwa mfano mimi hapa walinipa link ya kwanza hii hapa juu, lakini nikaona ni link ambayo iko complicated, kwa nikatengeneza link yangu ya pili ambayo hii hapa chini. Kwa unaweza nikaikopi link yangu kama hivyo, na baada ya kukopi hiyo link unaweza kwenda katika Facebook, Instagram, Twitter, Fiverr, sehemu yoyote ambayo unajua unaweza kukutana na content creators ambao wana uhitaji wa hii AI ambayo inasaidia kutranslate video kwenda kwenye audio, inasaidia kutranslate lugha, mambo mengi mengi. Kwa utaenda katika hizo sehemu Facebook wapi, utaenda utashare, na nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unatakiwa ushare hiyo link. Kwa kikubwa utakopi link yako kama hivi. Baada ya kukopi link yako sasa utaenda katika mtandao ambao wewe utautumia kushare. Okay, baada ya kukopi link yako utakuja katika Facebook. Kama mimi hapa natumia Facebook kuja kuipromote hiyo link. Utaingia katika search bar hapo juu, utasearch contentcreator.com. Kwa hapo utapewa magrupu ya content creators ambao wapo Facebook. Kama nilivyokuambia, Rask AI ni AI ambayo inafaa content creator kwa sababu ya kubadilisha video kwenda kwenye audio, kwa sababu ya kutranslate video, kutranslate language. Yes, kwa content creator wanahitaji sana hii AI, na kama nilivyokuambia kwamba sio kwamba wengi wanaifahamu, kwa lazima uje kushare. Hii ni group la content creators ambayo lina public members 311,000. Kwa hiyo nimejoin katika ile group na join katika group kama hivyo. Yes, na baada ya kujoin katika group na view hapo group, unaweza ukaona hili ni group la content creators, kwa wana share content zao mbalimbali. Kwa mimi nitakachokifanya nakuja kuipromote hii Rask AI hapa. Kwa nitaandika hapa let's say if you want to translate, so if you want to translate video, yes, to audio, yeah, video to audio as a content creators, I recommended you to use this AI. This AI is perfect. So then hapa chini nitaweka link ya hiyo AI ambayo ni Rask. Kwa yes, kwa kama hivyo nitaweka link ya AI ya hiyo hapo. Kwa utaandika maneno kadhaa ambayo atakuwa anaelezea link hiyo ambayo umeshare inahusiana na nini. Kama mimi hapo unaweza ukaona nimeandika hayo hapo maneno yanahusiana na hiyo hapo. Yes, kwa mambo kama hayo. Alafu kwenye tag hapa nikaandika kwamba everyone, ili hii post ambayo mimi nataka ni post kila mmoja aweze kuiona. Kwa hiyo nitaandika hapo everyone, yes, vitu kama hivyo. Kwa hapo juu nimeelezea kwamba hiyo link ambayo nimeshare inahusu nini. Kama if you want to translate video to audio as a content creator, yes, nimesahau kuweka creator hapa, as a content creator I recommended you to use this AI is perfect and free. Kwa unaweza ukaandika perfect and free, then utaweka hapo, then nitapost hiyo picha kama hivyo, na hiyo hapo ina upload kama unavyoona hapo. Yes, ina upload kama unavyoona, na automatically kwamba hiyo hapo imekuwa uploaded. Kwa hapa maana yake kwamba kiongozi wa ile group atakuja na atai-approve na hii post itapostiwa kwa watu 311,000. Assume guys, kwa watu 311,000 ambao ni digital content creators. Hapa inamaanisha kwamba sitokosa watu ambao watakaojiunga na hii AI yangu ambayo nimeshare. Na kama unakumbuka, AI inahitaji wewe upate watu wawili, watano mpaka watu 10. Baada ya kuwa tayari umeshashare link yako katika magrupu mbalimbali Facebook na mitandao mingine ya kijamii, utarudi katika akaunti yako ya Rask ambayo ni affiliate account. Na kitu ambacho utakachokifanya baada ya kulogin katika akaunti yako, utakuja palipoandikwa views monthly salary summary, sorry, view monthly summary. Kwa huku utaonyesha kwamba ni kiasi gani ambacho unatengeneza kila siku kwa watu ambao wanajiunga. Kwa utakuwa unaona kiasi gani na bei gani ambayo wewe unaingiza kupitia watu ambao wanajiunga kama hivi guys. Kwa this is really, na hapa chini anaonyesha visitors, maelekezo hapo ya kutosha sana hapo. Kwa hiyo utakuwa unaonyesha kwamba kiasi gani ambacho wewe unakiingiza, kwamba siku ya leo umeingiza kiasi gani. Yes, kwa yeah. Na jinsi ambavyo utaweza kutoa pesa zako baada ya kuwa unahitaji kutoa pesa, utaklik hapa palipoandikwa specify your time zone. Yes, na baada ya kuklik hapo, ukiangalia hapa kuna PayPal email. Usihofu kuhusu PayPal guys.
Kwa sasa hivi unaweza ukapaacha kwa sababu bado utakuwa hujafikisha pesa ya kutoa na shuma, lakini katika process ambazo bado unaendelea kutumia hii website nitaleta video ambayo nitaelekeza jinsi gani ambayo unaweza ukafungua PayPal account ambayo ukapokelea pesa na ukaweza kuzitoa. Nitaonesha kila kitu, but kitu kikubwa sasa hivi as a beginner, kama mtu ambaye unajitafuta kutengeneza pesa mtandaoni, basi kitu kikubwa make sure kwanza unakomaa na hii njia, kwa sababu njia nyingi za mtandaoni sio rahisi kutengeneza pesa kama watu wengi wanavyodhania. Ni njia ambayo inahitajika wewe uchukue muda ambao lazima utajifunza hiyo njia vizuri. Kwa hiyo time yako sasa hivi kama beginner na affiliate marketing ni njia moja wapo ambayo unaweza ukatengeneza pesa free kwa sababu hakuna masuala ya investment. Kwa hiyo chukua time yako, fanya kama kila kitu ambacho nimekuonyesha, share kwa watu mbalimbali, share kwenye magrupu mbalimbali, yes, utaanza kutengeneza baadhi ya pesa. I hope kwa wewe ambaye ni beginner mwaka huu 2024 ambaye unajaribu kutengeneza pesa mtandaoni, basi hii ni njia mojawapo ambayo naamini ukikomaa nayo ndani ya miezi mitatu lazima itakupa matokeo mazuri, kwa sababu naamini ndani ya miezi mitatu lazima utapata watu wawili ambao tayari watajihusisha na hii AI na wewe utakuwa unafanikiwa kutengeneza fedha. Kama nilivyokuambia, Rask AI ni AI mpya ambayo inahitaji watumiaji, kwa hiyo ndio maana inafanya hii kitu ambayo inaitwa affiliate. Kwa hiyo lazima wapate watumiaji. Kwa hiyo wewe unatumika kama mtu ambaye unasaidia kushare, kuwasogezea watumiaji katika AI yao. Kwa hiyo lazima kuna commission ambayo utapewa. Kwa hiyo kama una swali lolote kuhusu AI, basi usisite kuonyesha comment yako hapo chini. Bye bye.